Tabia yoyote kwenye familia yetu inayotesa watoto, watoto wa kiume, watoto wa kike, tabia ya ushoga, tabia ya kuchelewa kuolewa, tabia ya umaskini, tabia ya umalaya, uchakudoa, tabia ya uzinzi, tabia ya uasherati, tabia yoyote, sema achia kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu.
Any character in the family that tortures the children, the male children, the female children, the behavior of gayness that are married, the behavior of poverty, the character of prostitution, the character of adultery, the character of fornication, any character, in the name of Jesus, by the blood, by the blood, by the blood, by the blood, we set apart.
Sema najitenga, sema najitenga.
I set myself apart by any clan, by any clan that is the same in our clan.
Magonjwa yoyote, magonjwa yoyote ya kufanana kwenye ukoo wangu, omba, omba. Magonjwa yoyote ya kufanana kwenye ukoo wangu, magonjwa ya kufanana, huo mnyororo wa magonjwa, huo mnyororo wa magonjwa, sema ukatike kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu.
Pray. The similar diseases in the clan. There's diseases that are similar. No, that chain of diseases, that chain of diseases, be cut off by the blood, by the blood, by the blood, by the blood.
Jitenge, jitenge, jitenge,
Set yourself apart.
jitenge kwa damu ya Yesu.
Jitenge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jitenge kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabia yoyote ya kufanana, jitenge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia, kila aina ya tabia yoyote ile ndani ya familia, ndani ya ukoo, jitenge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumia damu, tumia damu, jitenge kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia, tabia yoyote, aina yoyote ya tabia ya kufanana, hiyo tabia ya magonjwa, hiyo tabia ya uzinzi, hiyo tabia ya umaskini, jitenge, jitenge, jitenge kwa damu ya Yesu.
Sema kila tabia yoyote kwenye familia yetu, kwenye ukoo wa baba yangu, ukoo wa mama yangu, ambayo ipo inayotufuatilia watoto wa kiume, watoto wa kike, sema mimi na uzao wangu.
Every character, any character in our family, in the clan of my father, my mother's clan, that is there, that follows up on us, the male children, the female children, say I and my offspring.
Sikiliza, wewe usifanye mchezo kwenye haya maombi, usijifanye wewe fulani fulani uombi. Toa sauti. Hakuna roho zinatesa watu leo kama hizi roho za kufanana kwenye familia, kama hizi roho za miunganiko.
If the spirits are similar in the family, the spirits of connection in the family, you'll be amazed the people who have studied, but strangely, they're tortured by the spirit of drunkenness, they're tortured by the spirit of adultery, they're tortured by the...
Unashangaa kuna watu wamesoma, lakini cha ajabu wanateswa na roho ya ulevi, wanateswa na roho ya uzinzi, wanateswa na roho ya wanawake wengi. Amesoma na elimu nzuri, lakini analewa mpaka anakosa, mpaka anafukuzwa kazi.
They have studied and they have good education, but they get drunk until they get forgiveness.
Unatakiwa katika maombi, prayer point za kuomba ni hizi.
You need prayers. These are the courageous.
Hii ndo prayer point.
These are the prayer points.
Omba mpaka kichwa chako kiombe.
Pray until you have praise.
Omba mpaka utoke jasho.
Pray until you sweat.
Yesu aliomba mpaka jasho lake likawa kama matone ya damu.
Jesus prayed until he sweat the blood.
Wewe unaomba tu, unaomba tu kikawaida hivi, unaomba kikawaida wewe. Wewe unajua unachopambana nacho wewe. Wewe unafanya mchezo wewe. Au you are not serious. Unaomba tu hivi kikawaida. Laiti ungejua mambo yanayoendelea kwenye dunia hii.
If you knew things that are going on in this world, if you knew things that are happening in your clan, you're praying like that because you don't know.
Laiti ungejua mambo yanayotendeka kwenye ukoo wako. Unaomba hivyo kwa sababu hujui. Lakini ungejua kwenye ulimwengu wa roho, usingeomba hivyo kiaina yako hiyo.
If you knew in the spiritual realm, you didn't pray like that.
Usingeomba hivyo. Unaomba tu kikawaida, kikawaida. Unajua kuna mambo ya kuomba kawaida na kuna mambo sio ya kuomba kawaida.
There are things to pray normally and there are things not to pray normally.
Kuna mambo ya kuomba kawaida na kuna mambo sio ya kuomba kawaida.
There are things to pray normally and there are things not to pray normally.
Leo watu wanateseka, dunia iko kwenye shida nzito.
People are suffering. The world, it's in a heavy problem.
Familia nyingi zinalia.
A lot of families are crying.
Familia nyingi zimepoteza watu.
A lot of families have lost people.
Shangaa watu ni wasomi, wana elimu, lakini wanakufa.
People are scholars and they've studied, but they're dying.
Mara ajali, mara pressure, mara kisukari, mara wameuawa, wamekatwa mapanga.
With accidents, pressure, diabetes. They are murdered by sword.
Leo hii watu kuua wake zao imekuwa kawaida.
Even killing the wives is a normal problem. It's a normal situation.
Shangaa mmoja kule kampiga risasi mke wake, kajipiga na yeye.
One have shot his wife and he shot himself.
Mwingine sio kampiga mume wake. Leo ni matukio ya ajabu.
This one shot the husband. Those are strange actions.
Utendaji kazi wa shetani umekuwa juu.
The work of the devil is there.
Shetani anajua siku zake zimeisha.
The devil knows his days have ended.
Anafanya kazi kwa speed.
He is working in speed.
Leo unaomba tu kiaina aina fulani. Pata hasira ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Put the anger of the Holy Spirit in you.
Kwambia hii tabia kwenye hii familia yangu, hii tabia haitaenda kwangu wala kwa watoto wangu.
This character in your family. This character is going to go to my children.
Kataa.
Refuse it.
Angalia, rudisha nyuma.
Take it back.
Refresh. Rudisha kama ni CD ya kichwa, rudisha nyuma CD yako.
Rewind the series of your head.
Angalia kwenye ukoo.
Angalia ndugu zako.
Look at the clan and the relatives.
Angalia ndugu ulikozaliwa, ndugu wa upande wa mama yako, ndugu wa upande wa baba zako, maisha yao yakoje leo?
Look at the relatives where you were born. The relatives on mother's side, relatives on the father's side, how they live.
Maisha yao yakoje? Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema e Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Kila roho, kila roho yoyote inayofanya kazi, kila roho chafu, kila tabia mbaya, kila maagano yoyote yanayofanya kazi kwenye ukoo wangu, na watenga watoto wangu, najitenga mimi na nyumba yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every spirit, every spirit that is working, every evil spirit, every evil character, every covenant that is working in my clan and upon my children, I set apart my household in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Sema najitenga, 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 najitenga kwa damu ya Yesu.
Say, I set myself apart. I set myself apart. I set myself apart. I set apart by the blood of Jesus.
Omba shata baba rapa sata pakota ya manto lakata shota pakatota ya ta pako shete pakatato rapako shata tapa rapokotata shato paka rapako shataya bato rapa shato rapaka shata ba rapoko shita pakatokata pekataropo kotia rapako shataya poshatabo raposh kabashatapokata bash pasua pasua kila tabia, kila madhabahu, kila tabia, kila roho za kufanana,
Omba, omba. Rabo satara babo. Hiyo roho inayotenda kazi, tunajitenga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hiyo roho ya kujinyonga, roho za kujinyonga, tabia za kujinyonga, tabia za kunywa sumu.
Every spirit that break them.
pasua pakashataba raposhata patoshata poto raposh pashatakatata.
Hizo tabia, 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 pasua, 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 pasua kila tabia mbaya, kila tabia inayotenda kazi kwenye familia yako. Hiyo tabia ya watoto kujinyonga, ya watoto kunywa sumu, pasua, pasua, pasua hizo tabia za kujinyonga, tabia za kunywa sumu, pasua, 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 pasua kila tabia ya kujinyonga, tabia za kunywa sumu, tabia za ulevi, pasua, pasua, pasua hizo tabia, zipasue kwa moto, kwa moto, pasua, pasua kila tabia ya kiburi, hizo tabia za kiburi ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako, pasua, pasua, pasua hizo tabia zote za kiburi, tabia za masengenyo, tabia zote mbaya zinazotenda kazi, pasua, pasua hiyo tabia ya kiburi inayowafuatilia watoto wako.
Haribu, haribu kila roho, haribu roho zote, kila aina ya roho, roho zinazotenda kazi kwenye familia yako, roho inayotenda kazi kwenye jamii yako, kwa watoto wako, kwenye ukoo wa baba yako, ukoo wa mama yako.
Destroy all spirit, every type of spirit, the spirit of working, the spirit that works in your family, the spirit that is working in your society, client on your father's clan.
Vuruga, vuruga hizo roho, vuruga, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketeza kwa moto, teketea, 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 teketeza, teketeza.
Remember, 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 and destroy them by fire. Destroy them by fire. Destroy them by fire. Be consumed. Be consumed. Be consumed.
Omba, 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 omba. Pasua ziteketee kila tabia, kila tabia za Freemason zilizoingizwa kwa watoto. Hizo tabia ya Freemason, roho za Freemason kwa watoto wako, roho za Illuminati kwa watoto wako, pasua, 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 pasua hizo chapa walizowekewa, hizo chapa walizowekewa, pasua, pasua, pasua hizo chapa kwenye ulimwengu wa roho walizowekewa kwenye miili yao ili watende kazi wao. Pasua, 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 pasua kwa moto, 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 kwa moto.
Futa, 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 futa kila alama, alama walizowekea watoto wako. Birthmark, birthmark yoyote, alama za kuzaliwa walizoziweka, alama za kuzaliwa walizowekewa, alama za kuzaliwa, alama walizowekewa, alama walizowekewa kwamba watakuwa hasara, watakuwa watu wa ajabu.
The birthmark that they put, the birthmark that they put, the birthmark, the birthmark that are put, the birthmark that are put to the that will be strange people.
Kila alama, alama yoyote leo, futa, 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 futa kila alama, futa kila alama, futa kila alama, futa alama zote, futa, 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 futa.
Every mark, any mark today, wipe it, wipe it, wipe every birthmark, wipe every mark, wipe every mark, wipe all the marks, wipe them, wipe, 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 wipe.
Futa, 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 futa hizo alama. Futa kila alama ya chapa ya chale, hizo alama za umaskini, hizo alama za umaskini, alama za kuferi. Futa, futa, futa alama za magonjwa, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa hizo alama, futa hizo alama kwenye paji la uso, futa hizo alama kwenye uti wa mgongo, futa hizo alama kwenye kiuno, futa hizo alama kwenye viganja vya mikono. Kila alama yenye kuleta magonjwa, kila alama yenye kuleta magonjwa ya kufanana, yenye kuleta magonjwa ya kisukari, yenye kuleta magonjwa ya presha, yenye kuleta magonjwa ya macho, futa hizo alama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa, futa hizo alama, futa hizo alama kwenye tumbo, alama za utasa walizowekewa kwenye matumbo mabinti zetu, futa, futa, futa hizo alama, futa hizo alama kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo alama zifutike, hizo alama zifutike kwa damu ya Yesu. Kila alama iliyowekwa kwa watoto wa kiume kwenye viuno vyao tunazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo alama zifutike, hizo alama zifutike kwa damu ya Yesu. Futa, futa, maanisha, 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 maanisha kufuta. Futa alama zote, futa alama zote, zile zote, futa, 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 futa kwenye vinywa vyao, futa kwenye vinywa vyao, kwenye vinywa vyao, kwenye ndimi zao, hizo alama za kiburi zilizowekwa, alama za kiburi, kuwa na maneno mabaya, kujibu maneno mabaya, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, zifutike, futa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ifute hizo alama, kila alama, kila alama inayowekea mipaka, iliyowawekea mipaka watoto wako, hizo alama zilizoweka mipaka zifute, zifute, futa, futa, futa hizo alama za mipaka waliocholewa kwenye ulimwengu wa roho, hizo alama zilizoweka mipaka kwenye ulimwengu wa roho, futika, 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 futika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo alama zilizoweka mipaka kwenye elimu, zilizoweka mipaka kwenye ndoa, zilizoweka mipaka kwenye afya, futika hizo alama zilizoweka mipaka kwenye miaka ya kuishi, futa, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Hizo alama zifutike, hizo alama zifutike, futa, futa, futa. Iko damu ya Yesu mahali hapa, damu ya Yesu.
Karibu na mtoto wako. Kamata mtoto wako. Saa hii futa kila alama katika maisha yake. Kuna vitu ambavyo shetani ametega katika maisha ya watoto wetu na hatufahamu. Ingia katika maombi, futa kila alama kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia utosi wa kichwani mpaka kwenye unyayo wa miguu. Fuatisha haya maombi na Mungu anatenda jambo katika maisha yako. Dear viewers of HaleluyaTv, wherever you are watching us from right now, this is the live Sunday service from Omega Ministries, Church of All Nations, with the man of God, Prophet ss. Rolinga. And right now, people are wiping off every evil mark upon their children's lives. Each and every mark that was put as a birthmark, each and every mark that was put in their lives as a connection of evil character, each and every mark that was put in their lives for connection of diseases, for connection of poverty. Wipe off that sign. Wipe off those marks right now. Hold your children. Pray for them right now. Do not keep quiet. As a parent, you are the only one who can deliver and save your children. Pray against each and every mark in Jesus' name.
Sema, ee Bwana Yesu, kila roho yoyote inayofuatilia watoto wangu.
Say, Lord Jesus, every spirit that is following my children,
Na we mtoto sema kila roho yoyote.
say every spirit.
Mtoto sema kila roho yoyote.
Child, say every spirit.
Watoto rudia, sema roho yoyote.
Every spirit.
Watu wazima nyamazeni. Watoto sema roho yoyote. Watoto sema roho yoyote.
Say any spirit.
Sema roho yoyote inayofanya kazi kwenye familia ya baba yangu, kwenye familia ya mama yangu, sema mimi naikataa. Sijakusikia. Sema naikataa. Sema kila roho chafu Kila roho chafu, kila tabia mbaya ya kurithi kwa baba, kwa mama, sema mimi naikataa. Sema naikataa.
Naikataa.
Sema naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa. Kwa jina la Yesu.
Sema naikataa kwa jina la Yesu.
Naikataa. Kwa jina la Yesu.
Sema mimi sitafanana. Sema sitafanana na ukoo wa baba yangu. Sema mimi sitafanana
Mimi sitafanana
na ukoo wa mama yangu,
na ukoo wa mama yangu.
na ukoo wa mama yangu.
Na ukoo wa mama yangu.
Mimi sio kama wao.
Mimi sio kama wao.
Mimi sio kama wao.
Mimi sio kama wao.
Mimi ni wa Yesu Kristo.
Mimi ni wa Yesu Kristo.
Mimi nimezaliwa na Yesu Kristo.
Mimi nimezaliwa na Yesu Kristo.
Sema nakataa tabia zote kwenye ukoo wa wazazi wangu,
Nakataa tabia zote kwenye ukoo wa wazazi wangu.
tabia za ulevi,
Tabia za ulevi,
tabia za uzinzi, tabia za uongo,
tabia za uzinzi, tabia za uongo,
tabia za magomvi, tabia za masengenyo,
tabia za magomvi, tabia za masengenyo,
kutokumpenda Mungu.
kutokumpenda Mungu.
Sema mimi, sema mimi, sema mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sema mimi nitamtumikia Mungu
Mimi nitamtumikia Mungu
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Nitakuwa kichwa,
Nitakuwa kichwa.
nakataa kuwa mkia.
Nakataa kuwa mkia.
Sema nakataa kuwa maskini,
Nakataa kuwa maskini.
nakataa kuwa maskini.
Nakataa kuwa maskini.
Sema mimi nina akili kuliko baba zangu wote,
Mimi nina akili kuliko baba zangu wote,
kuliko mama zangu wote.
kuliko mama zangu wote.
Nina akili kuliko hata walimu wangu.
Nina akili kuliko walimu wangu.
Nitakuwa juu tu,
Nitakuwa juu tu,
sitakuwa chini,
sitakuwa chini,
sitakuwa chini,
sitakuwa chini.
kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen.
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 Watoto, amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Nyie sio kama baba zenu. Sema amina.
Amina.
Sema mimi sio kama baba zangu.
Mimi sio kama baba yangu.
Sema aliposhindwa baba yangu,
Aliposhinda baba yangu,
mimi nitapaweza.
mimi nitapaweza.
Aliposhindwa mama yangu,
Aliposhinda mama yangu,
mimi nitapafanya vizuri zaidi.
mimi nitafanya zaidi.
Kwa msaada wa Mungu
Kwa msaada wa Mungu nitatenda makuu,
nitatenda makuu na nitawakanyaga watesi wote
nitakanyaga watesi
waliowatesa baba yangu na mama yangu.
watesa mimi nyayo zangu za sabasaga na kuwapondaponda tikitiki
Sema mimi nyayo zangu zitawasagasaga na kuwaponda ponda tikitiki watesi wote
watesi wote
waliokuwa wanatesa familia ya baba yangu,
waliokuwa wanatesa familia ya baba yangu,
waliokuwa wanatesa familia ya mama yangu,
waliokuwa wanatesa familia ya mama yangu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Sema mimi ni shujaa.
Mimi ni shujaa.
Sema mimi ni mshindi, kwa sababu nina Yesu na nimemjua nikiwa na umri mdogo.
Mimi ni mshindi kwa sababu nina Yesu na nimemjua nikiwa na umri mdogo.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Haya maombi hayajawahi tokea kabisa. Yes, unajua Biblia inasema kwa kuamini moyoni mwako na kwa kukiri kwa chako hata kupata wokovu. Kwa hao watoto wamekataa wenyewe. Kwa hiyo ndio maana nguvu kubwa ya Mungu itaingia ndani yao. Usianze kushangaa mtoto wako wa miaka mitatu miwili anaanza kunena kwa lugha, usishangae. Ukaanza kuona mtoto ananena kwa lugha, anaongea lugha ya Roho Mtakatifu, usishangae. Kwa nini? Kwa sababu nguvu iliyoingia ndani ya hao watoto ni nguvu kubwa sana. Wazazi, nyosheni mikono yenu. Baba, kwa jina la Yesu, na watenga watoto hao, damu ya Yesu, na watenga, oka kila nguvu zote za giza, mapepo, oka na tabia zote mbaya, oka, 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 jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, ombea watoto hawa. In the name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus, the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, name of Jesus Christ, name of Jesus, the name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus, name of Jesus Christ, the mighty name of Jesus Christ, mighty name of Jesus Christ, mighty name of Jesus Christ, mighty name of Jesus Christ. Saidia kumfungua huyo. The mighty name of Jesus Christ, mighty name of Jesus Christ, name of Jesus Christ, the name of Jesus Christ, name of Jesus Christ, name of Jesus, name of Jesus Christ, name of Jesus, mighty name of Jesus.
Mtazamaji wa Haleluya TV, popote pale unapotazama matangazo haya ya moja kwa moja, saa hii mtu wa Mungu Nabii ssrolinga anaweka mikono yake juu ya watoto hawa akiwa anawapaka mafuta ya upako, yani akiwa anawaweka wakfu hawa watoto. Tazama watoto hawa wanavyopokea nguvu ya Mungu kama alivyotabiri na kunena katika madhabahu hii kwamba watoto hawa watakapotoka hapa watakuwa ni watoto wakubwa, watakuwa watoto wenye ujasiri, lakini pia kila miagano na kila mikataba iliyokuwa juu yao inakatika katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo popote pale ulipo na uko na mtoto wako anatazama saa hii, endelea kumuungamanisha na maombi haya, endelea kuungamanisha ukiamini kwamba watoto hawa wanapowekwa wakfu, watoto hawa wanapopakwa mafuta haya, kitu hichi hiki kinatokea hapo hapo alipo mtoto wako kwa imani. Neno la Mungu linasema haiwezekani kumpendeza Mungu pasipo imani. Bila imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hapo hapo ulipo, amini kwamba mtoto wako anawekwa wakfu katika jina la Yesu Kristo. Endelea kujiungamanisha, usikae tu na kutazama. Amini kwamba kuna jambo ambalo linatendeka katika maisha ya mtoto wako kuanzia leo hii, kwa kuwa anakwenda kubadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Dear viewers of Haleluya TV, wherever you are watching us from, as you can see on your screen, Look at what is happening right now. This child is being delivered from each and every connection, each and every spirit that was binding her. So connect your child wherever you are. Where these children are being consecrated, your child is being consecrated. The word of God says, without faith, you cannot please the Lord. Use your faith to connect your children to this consecration in the name of Jesus Christ.
Of Jesus Christ. Name of Jesus. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Nasikia hayo mapepo. The name of Jesus Christ. The name of Jesus.
Taki, niache. Niache. Taki.
Name of Jesus.
Taki. Nimesema sitaki. Na sisemi.
Jesus' mighty name.
Sisemi.
Jesus' mighty name.
Sisemi. Niache.
Jesus' mighty name. Jesus' mighty name. Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' mighty name.
Niache. Niache.
Jesus' name. In Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. The name of Jesus. Name of Jesus Christ. Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ.
Wa Haleluya TV popote pale unapotazama, niendelee kukukumbusha tu kwamba hii ni ibada ya Jumapili katika kanisa la OmegaMinistriesChurchofAllNations, na tuko kwenye finali na tumekuwa tukifunga kwa jumla ya siku 7 na Mungu amekuwa akitenda mambo ya ajabu. Leo unavyotazama kwenye runinga yako, watoto hawa wanawekwa wakfu. Watoto kutoka sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania wanawekwa wakfu na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Neno la Mungu linasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu ni wa kwao. Waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa Mungu ni wa kwao. Kwa hiyo popote pale unapotazama hapa sasa hivi unatazama watoto wakiwa wanawekwa wakfu. Tunaamini wewe ambao unatazama ukiwa live saa hii na mtoto wako, unaendelea kumuungamanisha mtoto wako na ibada hii. Watoto hawa wanapopita katika madhabahu na kuwekwa wakfu, amini kwamba mtoto wako pia anawekwa wakfu, na anavyowekwa wakfu, kila nguvu za giza, maagano, kila aina ya tabia mbaya zilizowekwa kupitia wewe kwenye upande wa babake au mamake anafunguliwa. Tazama kwenye runinga yako saa hii mtoto huyu anavyowekwa huru. Tazama mtoto huyu anavyokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kumuunganisha mwanao naye atakombolewa katika jina la Yesu Kristo.
Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. The name of Jesus. Name of Jesus Christ.
Nimesema sitaki.
Name of Jesus Christ of Nazareth.
Nimesema sitaki. Kwa nini? Sitaki. Na simuachi na siondoki.
Name of Jesus. Jesus' name.
Siondoki. Nasema siondoki. Niache Bwana.
Jesus' name.
Siondoki. Siondoki.
The mighty name of Jesus. Jesus' name. Name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ of Nazareth. Mighty name of Jesus. Name of Jesus Christ of Nazareth. In the name of Jesus. The mighty name of Jesus.
Sifi. Niache. Niache.
The mighty name of Jesus. Name of Jesus Christ.
Si siondoki.
Mighty name of Jesus.
Nimekwambia siondoki. Siondoki.
In the name of Jesus Christ.
Siondoki. Siondoki.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus Christ of Nazareth. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The name of Jesus. Thank you, Jesus. The name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Go! Go! The mighty name of Jesus Christ. Wewe uliyeshikilia huyu mtoto, haraka waka moto. Waka moto. Waka moto. Fire on you. Fire on you. Fire. Fire. Inheritance spirits, I command you out. I command you out. I command you out. I command you out. Out. Jesus Christ's name. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus Christ. I command you out. I command you out. I command you out. I command you out. You evil spirits, in the mighty name of Jesus Christ. Spirit of ocean, spirit of water, any spirit of water, I command you out. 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 In the mighty name of Jesus Christ. Get out. Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. You evil spirits. You evil spirits. Wewe, roho ya maagano, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi, maagano ya uchawi, nguvu za giza, mapepo. In the mighty name of Jesus Christ. Out! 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 The mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe haraka jisalimishe. Salimishe haraka. Haraka jisalimishe. Jisalimishe haraka. Haraka. Waka moto. Waka moto. Fire on you. Kila maagano. Kila maagano. Kila maagano. Kila maagano. Fire on you. Fire. I set you free. In the mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Anaendeleaje mtoto? Eh?
Nashukuru Mungu anaendelea vizuri.
Yes, kazana. In Jesus Christ's name. Eh? The name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. The name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Let our watoto. The mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ. Amen. Name of Jesus. Name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus. The name of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. The mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Watenge watoto wako na roho za athma kwenye ukoo. Sawa. Sasa ukoo wa mume wako athma. Mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Name of Jesus Christ of Nazareth. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. I disconnect you by the blood of Jesus Christ. I disconnect you by the blood of Jesus Christ. Any evil connection, evil connection, muunganiko wa kipepo uliomuunganisha na uchawi, fire out,
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
fire out, fire out.
Sitaki.
Kuanzia leo naunganisha damu ya Yesu kila maagano ya uchawi, set you free. Amen. Hallelujah. Sema watoto wangu wawe moto.
In my children, they should be fire.
Sema watoto wangu wawe moto.
My children, they should be fire.
Sema watoto wangu wawe moto kwa jina la Yesu.
My children, they should be fire. In the name of Jesus.
Sema watoto wangu ni moto.
My children, the fire.
Mtu wa Mungu nabii, kuna watu.
Wangapi umebarikiwa na ibada ya kuombea watoto?
Yes. Mtu wa Mungu nabii.
Umebarikiwa na ibada ya kuombea watoto. Umebarikiwa na ibada ya kuombea watoto.
Are you blessed with the
Yes.
Watoto wako wametofautishwa kwa jina la Yesu.
service of praying for children? Your children are different.
Watoto wako
Mtu wa Mungu nabii.
Your children are differentiated in the name of Jesus.
wametofautishwa kwa jina la Yesu. Watoto wako wametofautishwa kwa jina la Yesu.
Your children are differentiated in the name of Jesus.
Nasema watoto wako wametofautishwa kwa jina la Yesu.
Your children are differentiated in the name of Jesus.
Watoto wako wamekuwa watofauti kwa jina la Yesu Kristo.
Your children are differentiated in the name of Jesus.
Unaamini watoto wako wametofautishwa?
Do you believe that your children are differentiated?
Oh, leo ninavyoongea hapa kwenye ulimwengu wa roho, watoto wako ni tofauti na watoto wa jamii ya ndugu zako.
Today, as I speak, in the spiritual realm, your children are different from the society of your relatives.